Ona pila kama isa pila TBS. Na yule ndio Profesa Nabii. Nabii amethibitisha, amesafishwa. Kama mtu wa kwanza kwenda mbinguni atakuwa Profesa Nabii. Kafanya mabadiliko. Kwa jambo lingine nataka mjifunze. Kwa Simba waleta mashtaka. Azam waleta mashtaka kutoka kwa KMC. Kwa wamesema hao wametudunda na sisi kwa sababu ni wakubwa katika nchi na barani Afrika tumesema mashtaka yetu tumachukua. KMC watoza ushuru kama Lazaro tumewashuhudia na tumewashughulikia kweli kweli ambao inavyotakiwa. Mechi ya leo ndio ilikuwa ina determine nani atakuwa bingwa wa nchi hii, kwa sababu KMC amewasumbua wale wote ambao wana challenge katika ubingwa wa nchi hii. Kwa KMC tumemdunda, tumekaa kileleni. Kileleni mimi nahisi baridi kuliko kiumbe chochote duniani. Kama ikiwapendeza GSM watangaze makoti na mablanketi tunapata wapi? Huku kileleni ni sehemu hatari kweli kweli. Na hiyo jambo lingine nataka tujifunze ndugu zetu watu wa Simba. Ukikutana na timu kubwa kama KMC unataka umshughulikie namna ile. Ukikutana na timu kubwa unataka uoneshe ukubwa wako. Sasa mnakutana na timu kubwa dakika za mwishoni mnaanza kuchomoa chomoa, mtapata shida. Kesho kutakuwa kuna mechi ndogo za timu ndogo chipukizi zinacheza kesho. Watacheza Azam za Lambalamba na timu ya Mudi Muza Viberiti. Watacheza timu ndogo ndogo kesho. Timu kubwa zimecheza leo. Wakidundana au wakitoa sare watajua wenyewe. Sisi tumekaa kileleni, hatushuki chochote. Yaani iwe mvua iwe jua, hatushuki kule juu, tumeshakaa. Na nisema mwaka jana tukikaa kileleni sasa safari hii hatushuki. Na mimi natoa kiapo. Tukishuka, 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 nitoe nisitoe? Nikishuka nipelekwe gereza la Ukonga nikakae miezi mitatu.
Kumbusha kitu kimoja, mchezo wa kesho Simba anacheza dhidi ya Azam, Azam ambao wamekuwa underdog kwa Simba. Unapata jeuri ya kusema kwamba kesho hauwezi kushuka. Uogopi Simba, muogopi Moses Phiri kesho?
Jambo la kwanza nataka Moses Phiri, mnaona juzi au kumuona? Alikutana na kiboko wa Mabisho. Mtu anaitwa Dickson Job. Kwa Dickson Job ndo mtu mwenye dhambi duniani. Yaani akikutana na mabeki wadogo wadogo hawa au mafuadi wadogo wadogo kama kina Phiri, yeye anashughulika nao. Akishughulika namna ile. Kwa Simba unakiniambia Simba bwana, Simba mimi nimemgopa ya mzungu. So Simba hii. Simba hii acheze vizuri, napiga pira kinyaa, Simba hii haina ladha, Simba hii sijui ya mgunda, haina chochote. Simba ambayo unaogopa mimi ni ya mzungu, ya striker mzungu kweli kweli. Mzungu ashika mpira namuona. Maana yake anapotoa pasi jinsi anavyofunga. Lakini Simba mimi hainisumbui. Ndio maana alipopata sare mechi iliyopita. Nyie si mnakumbuka alipopata sare? Walishangilia, walisukuma gari mpaka leo wamekuwa na watawi wao, wamefanya sherehe, wamekula pilau baada ya kupata sare na Yanga. Na ile kombora la Aziz Ki mliona mpaka mtu ameacha samali pale uwanjani mpaka leo umekiona. Kwa maana yake hiyo timu ndogo inakutana na timu ndogo zingine. Kwa sisi nasema hivi, Simba mimi simuogopi. Kwa timu ambayo mimi nimefunga mara nyingi duniani, nyinyi mnafahamu kama ni Simba. Timu ambayo nimefunga magoli mengi ni Simba. Timu ambayo imenipa makombe ni Simba. Kwa Simba mimi kwangu mimi ni amebaki kama ni underdog, yani timu chipukizi. Simba sio timu kubwa kwangu mimi, anisumbui mimi. Simba anasumbua watoto wenzake hawa kina Azam, hawa KFC, watoto wenzake. Hawezi kunisumbua mimi mtu mkubwa, bingwa wa nchi, bingwa mara 28. Nimeweka rekodi mechi 44 bila kufungwa barani Afrika. Kwa maana yake mimi na nani? Nani anabisha? Kwa mimi nataka kuvunja rekodi ya Real Madrid ya mechi 54 ndio nataka nikavunja rekodi. Niweke katika maajabu ya dunia. Kwa timu ya kwanza duniani ambayo haijafungwa ligi kuu iwe Yanga. Si umeelewa? Na ile tumesema Simba wasipokuwa serious katika makundi wakienda na namna ile wanavyocheza, zile 5-5 zinajirudia.